Uamuzi wa serikali kupandisha hadhi baadhi ya mapori ya akiba kuwa hifadhi za taifa pamoja na uzinduzi wa hifadhi ya taifa ya Burigi Chato mkoani Kagera ni maelekezo ya hivi karibuni ya serikali, lakini pia kumega pori la akiba la Selous, kuanzisha hifadhi ya taifa ya Nyerere ni katika mikakati hiyo ya kufanya diversification ya mazao ya utalii. Na hivyo natuma salamu za pongezi kwa Mheshimiwa Rais kwa kukubali utekelezaji wa mikakati hii, lakini pia kwa serikali kwa ujumla kwa kuridhia kwenda katika uelekeo huu. Sambamba na hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba nihitimishe hotuba yangu kwa kuwafahamisha wageni wetu wote kuwa Tanzania ni nchi yenye vivutio vingi vizuri na vya kipekee barani Afrika na duniani. Ni nchi ambayo imetajwa kuwa ni bora sana kwa safari za kitalii barani Afrika, yani best safari country in Africa. Na pia Tanzania ni nchi pekee ambayo maajabu matatu makubwa ya asili kati ya saba yaliyopo barani Afrika yanapatikana. Maajabu hayo ni pamoja na mlima Kilimanjaro. Ningekuwa na muda ningewaelezea uajabu wa mlima Kilimanjaro kwa sababu nimefika. Lakini in short ni kwamba ukiwa unapanda mlima Kilimanjaro unakutana na equatorial climatic zones zote zilizopo duniani. Yaani utaanza na dense rainforest hapo chini, utakutana na msitu wa vichaka vichaka ama moorlands, utakutana na jangwa na mwisho utafika Antarctica kwenye barafu. Kwa hivyo ni sawasawa na mtu ambaye atakuwa amefanya safari kutoka equator kwenda mpaka Antarctica. Huo peke yake tu ni upekee na ni ajabu kubwa ambayo inawaleta watalii wengi kuja kushangaa. Pia tuna bonde la Ngorongoro katika maajabu, lakini pia tuna hifadhi ya taifa ya Serengeti ambayo ni maarufu sana kwa migration, ambayo ni kitu cha ajabu toka dunia iumbwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, Tanzania imejaliwa kuwa ni nchi yenye fukwe nzuri, bila kusahau maeneo mazuri ya kihistoria, lakini pia kisiwa cha kipekee cha Zanzibar ambacho duniani kule wanakizungumzia kama paradise, na urithi, lakini pia urithi mkubwa wa utamaduni na vivutio vingine vingi sana. Kwa mfano kwenye utamaduni, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunajivuna kuwa nchi ambayo lugha ya Kiswahili ilizaliwa. Lakini pia tunajivuna kwamba Tanzania ni nchi pekee barani Afrika ambapo unakutana na four language families ambazo zinazungumzwa Afrika yote kusini mwa jangwa la Sahara. Tanzania kuna Wakosa, the likes of Wasandawe na Wahadzabe. Tanzania kuna wa Nilotics, the likes of Wamasai na Wakalenjin. Tanzania kuna Wabantu, lakini pia Tanzania kuna Wakushtik, wa Hamitic. Wakushtik wa Hamitic wanafanana na wale waliopo kule Ethiopia, Eritrea, lakini pia wa Nilotics wanafanana na waliopo Kenya na waliopo kule kwenye bonde la mto Niger, wa Fulani, na Wakosa wanafanana na wale waliopo kule Kalahari Desert na wengine waliopo South Africa. Kwa hivyo ni nchi pekee ambayo unaweza ukakutana na hizo four language families ambazo zinazungumzwa barani Afrika. Na pia Mheshimiwa mgeni rasmi, vivutio vingine vingi tulivyo navyo hata hatuwezi muda huu hauwezi kutosha kwa kweli kuvielezea. Hivyo nitoe rai kwa wageni wetu waliotoka nje ya nchi kutenga muda baada ya onyesho hili kutembelea baadhi ya vivutio tulivyo navyo ili kujionea wenyewe uzuri na upekee wa nchi yetu na vivutio vyetu, lakini pia uhalisia wa kauli mbiu yetu tunaotumia kutangaza utalii wa sasa inayosema Tanzania ni nchi isiyosahaulika, yaani Tanzania isiyosahaulika, yaani Tanzania unforgettable. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda sasa kukukaribisha rasmi uweze kuzungumza na hadhara hii na kisha kutufungulia rasmi.